Mrembo, sijui wewe.
Ah, niko sawa sawa. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba kuna timu moja ya Kariakoo inaweza ikajivunja. Mpira wa leo umeuonaje na una kipi cha kuzungumza kwa wale ambao walikuwa wanasema pengine mnyama Simba yeye angeweza kujivunja siku hii ya leo asiende katika hatua ya fainali?
Sasa kwanza, Mwanaisha, kabla ya yote, kwenye hesabu za kujivunja ilikuwa ni Yanga sio Simba, sababu Yanga ilikuwa ni dhidi ya Azam. Tunajua kama Azam ana ubora mkubwa sana, kwa Yanga aliwini, ikabaki Simba. Simba hatuwezi kukimbia dabi, hatuwezi kukimbia timu ambayo ndani ya mechi 7 za mwisho hatujapata ushindi kwao. Kwa target season hii tucheze na Yanga Afrika mechi tatu, yaani kwa hapa mechi ambazo zimebaki hizi tucheze nao michezo mitatu, tupate ushindi miwili, tupate sare moja au tumpige yote, kwa sababu ndani ya game 7 hizi Yanga ametawala michezo, katupiga mechi 6 kama sikosei, kapata sare mechi moja ya refari ya Zanzibar ile. Kwa hiyo uzuri sasa ambacho kitu mimi nimeenjoy Zanzibar, sio goli la mwalimu wakatae tena sasa.
Nakutana tena Zanzibar katika uwanja wa Guantanamo Bay ambao kama Young Africans walikuwa wanausema.
Mimi ombi langu kwanza kwenye Guantanamo Bay, marefali wasikatae magoli. Mimi ndo ombi langu tu, kwa sababu lazima Simba atafunga magoli. Yaani Yanga Afrika season hii hana beki kumzuia Simba asifunge magoli. Hem, tazama mechi ya leo first half, angalia watu ambao wamecheza pale. Kipindi cha pili tumerudi, tumeona Chama kafanya mambo yake. Assist 2, safi kabisa. Kwa hiyo kwenye mechi ya tarehe 29, ombi langu mimi, bodi ya ligi, TFF, ikiwezekana pia na serikali pia wakae chini na marefari wao kabla ya mechi ya 29, kwa sababu sisi kama Simba hatuna kitu tunachokihitaji zaidi ya ushindi. Tushakuwa na timu bora, tushakuwa na timu nzuri. Kwa marefari watendee haki kwenye mechi ya tarehe 29. Tunaanza dabi Zanzibar, tukaulizane maswali kwamba yani wewe refari ilikuwaje unakataa goli la mwalimu? Kama shida ni kufunga magoli ya karibu, safari hii sasa tutapiga magoli ya mbali. Refa akatae. Mimi kila siku nazungumza kitu kimoja, unajua mpira Mwanaisha ni mchezo wa wazi. Sio mchezo ambao labda utaangalia chumbani, utaangalia ukiwa wapi kama X. Ukitazama Simba na Yanga season hii, Simba ana timu moja bora sana kuliko timu zote za ligi kuu.
Simba ana timu bora
kuliko timu zote za ligi kuu ya NBC Premier League. Tofauti ya Yanga kuongoza ligi na Simba kushika nafasi ya pili ni ule yale mazoea. Yanga sipo damu muda mrefu, si ana viongozi wa serikali, ana matawi mengi ambayo yeye Yanga anafanya nao kazi, no doubt. Pamba Jiji pointi za bure, Singida Black Stars pointi za bure, Mbeya City pointi za bure. Kwa mpaka hapo sasa ndio maana Yanga mpaka leo ipo kileleni.
Pointi za bure kwa namna gani? Sio bora wa Young Africans ndio naamua matokeo.
Hapana, hapana Mwanaisha, tusimkufuru Mungu. Ubora wa Yanga ili uamue mechi, washinde michezo ambayo mpinzani kwanza achezi kama ambavyo wanacheza siku zote. Mimi ni kitu kimoja, ukimtizama Singida Black Stars alivyocheza dhidi ya Mbeya City, Singida alicheza dhidi ya Simba Sports Club. Singida, angalia michezo ambayo amecheza season hii, sawa, ikiwemo michezo ya kimataifa. Alafu mchukue Singida mwangalie mechi ambazo kacheza dhidi ya Yanga, umeelewa? Alafu ukitoka hapo sasa mwangalie Pamba Jiji dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Namungo, dhidi ya Simba, sawa. Alafu mwangalie Pamba Jiji dhidi ya Yanga Afrika. Angalia upinzani aliotoa Pamba Jiji alivyocheza na Simba na Coast na Namungo. Alafu mchukue mwangalie alivyocheza dhidi ya Yanga.
Shebi, siku hii ya leo Suleiman Mwalimu anatokea bench anayeandikia Simba goli la kwanza, lakini pia Neo Maema anayeandikia Simba goli la tatu. Aula anaingia kipindi cha pili pamoja na kina Suleiman Mwalimu anaingizia Simba goli la pili. Nini mwalimu alikiona?
Kitu kimoja ambacho mwalimu alikiona, unajua Mwanaisha, Steven Barker, japo mimi kuna sehemu mimi namlaumu kwa kushusha ama kumpoteza Morris Abraham, Lakini moja kati ya sifa ambayo anao Steven Barker ni kusoma mchezo. Kwenye game ya leo alimtizama Mlandege, sio timu ya kubeza, moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri. Mlandege dhidi ya Azam ama dhidi ya Yanga ama dhidi ya Namungo, nafikiri ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji ambao wana vipaji vikubwa wengi. Lakini leo mwalimu ameangalia nani, jambo moja tu, Mlandege anahitaji aende fainali, kampiga Simba fainali ya Mapinduzi, anahitaji amfuate Yanga fainali ya Muungano season hii. Lakini mnyama akawa imara, sababu zile tuliamini vijana wamefanya mambo makubwa, ila kipindi cha pili baada ya matokeo goli 3. Kwa hiyo nafikiri lengo sio Mlandege. Interview ya mwisho nimeongea mimi na wewe kwamba target ilikuwa ni moja tu, mbele yetu kuna Yanga na Azam. Azam FC Arajiga aliamua kuwapa alama moja, lakini Yanga Afrika mwamuzi pia aliamua kuwapa alama moja. Kwa hiyo tunahitaji tukamuulize Yanga Afrika maswali, na target ni kwenye dimba la New Amaan Complex, tukamhoji maswali yetu Yanga Afrika, ilikuwa kuwaje mwamuzi amekataa goli la Selemani Mwalimu? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imefanikiwa. Tutaenda kumuuliza tarehe 29. Mwanaisha,
Shebi, kombe la Mapinduzi la Muungano unalichukua?
Sio tu kombe la Muungano. Season hii mpaka saizi tuna kombe la Muungano, tuna FA Cup.
Na kombe la Muungano?
Na FA Cup hatuna mtu wa kutuzuia.
Hakuna wa kuizuia Simba katika kombe la Muungano pamoja na la FA.
Of course, yeah. Season hii tumejipanga sana. Unajua Mwanaisha, mimi kila siku nazungumza mpira wa Tanzania ili ukue unahitaji Simba bora, sio kitu kingine.
Kiwango cha Bajaber siku hii ya leo tunamuona katika mechi ya pili mfululizo, mwalimu anamuingiza akitokea baada ya kupona majeraha yake. Umekionaje kiwango chake? Anazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Sasa unajua ukizungumzia maestro ndani ya ligi ya NBC Premier League huwezi kumwacha Neo Maema na Mohamed Bajaber. Kuna wale viungo ambao wanatumia maarifa kuliko nguvu. Nafikiri wako Simba kwa kwenye game ya leo, mimi namshukuru Mungu kwamba Bajaber, Neo Maema na Chama wameonyesha kitu ambacho kwa sisi mashabiki wa Simba tuna imani na matumaini kwamba game ijayo tarehe 29 mpinzani wetu atake asitake anakwenda kupotea. Tarehe 29 Mwanaisha, I promise you kwamba kama tutaangalia mpira pamoja baada ya dakika 90 akishinda Yanga Afrika mimi nakupa 100,000.
Shebi, rudia tena ahadi yako.
Kama tutaangalia mpira pamoja tarehe 29 akichukua taji la Muungano Yanga Afrika mimi nakupa 100,000.
Tutakuwa wote.
Sasa mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba kitu kimoja tu kwamba tuna timu nzuri sana msimu huu. Mashabiki wetu wa Simba ama mashabiki wangu wa Simba msimu huu tuichambue timu bora ambayo tunayo. Hivi Mwanaisha, hebu piga hesabu. Namba 10 una Neo Maema, una Chama, una Morris Abrahamu. Sawa? Halafu wings una Mpanzu, una Libasse Gueye, una Anis Aura, una Chasambi. Nini ambacho tunahitaji sisi? Hata namba 9 una Mwalimu, una ndugu yetu ule.
Lakini Young Africans wachezaji wake wamerejea bwana, wakina Pacome, Prince Dube wapo katika ubora wao.
Mwanaisha, kwenye mpira kuna profile ya mchezaji alafu kuna performance. Lazima hichi kitu kielewe. Performance ya wachezaji wa Yanga Afrika ambao wamerejea na profile yao ni vitu viwili tofauti. Wana wachezaji ambao wana profile kubwa tukatai, lakini performance yao kwa sasa haiwabebi. Kimwangalia Pacome Zouzoua, kimwangalia mtu kama Baka, mtu kama Jobu, Mwamnyeto, nafikiri bado kuna kitu ambacho wanakosa.
Allan Okello wanasema ni wa moto kweli kweli, star boy.
Alipingiki. Okello kweli ni wa moto, ni mmoja kati ya viungo washambuliaji bora sana. Nafikiri jana katoa sisi ngapi jana? Chama leo katoa ngapi? 2. Maana yake ni kwamba tumekuja kuambia kwamba Okello ni kiungo bora, lakini kuna bora kuliko Okello kwa sababu Chama ana vitu vile ambavyo anamzidi Okello. Chama kwanza ana profile kubwa kuliko Allan Okello.
Lakini cha pili, Chama alifanya mambo makubwa kuliko Okello. Kwenye performance wote ni wa moto sasa hivi. Kwa kuelekea mechi ya tarehe 29, ili uwe bora, kwanza management yako lazima iwe imara. Na mimi nataka nimwambie Ahmed Ally kwenye hili swala. Ahmed Ally kwenye dabi zote mbili derbies, akae pembeni, awaachie ndio ambao wanaijua dabi za Simba na Yanga. Dabi mbili, tarehe 29, tarehe 3. Ahmed Ally asituambie chochote watu wa Matai kwenye mechi mbili za dabi.
Atulie.
Kwa sababu mimi kitu kimoja, Yanga Afrika hachezi mechi uwanjani. Mbona msimu huu hakuna kwenye top 4, hakuna timu mbovu kama Yanga. Msimu huu ukiangalia takwimu, mabeki wanavyocheza, viungo wanavyocheza, washambuliaji wanavyocheza, hakuna timu mbovu msimu huu kama Yanga.
Lakini Ndio anaongoza ligi.
Sasa wewe jiulize, timu mbovu inaongoza ligi kwa nini?
Tuishie hapo shehe.
Tusiishie hapo Mwanaisha. Ndio maana mimi nakwambiaje, Yanga Afrika ambacho wameamua wao, kila Ijumaa anakula biriani Jangwani pale. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga mpaka leo wanacheza mpira wa tamaduni na mila. Wanachoamini Yanga Afrika kwamba wazee wana uwezo kama mechi ya Simba na Yanga. Lakini Simba alivyoingia Mo na Babla walifuata utamaduni wa kucheza mechi nje ya kiwanja. Niwaambie Mo, Magori, Mangungu, Zubeda, Madam Sio, tulijaribu kucheza mpira wa science ya mpira, mpira wa kisasa. Tumeshindwa kama Simba. Kaduguda alisema mechi ya Zanzibar dhidi ya Yanga Afrika goli moja la Fei Toto lile. Nipeni mechi mimi nicheze. Tunafanyaje? Tunashinda. Alivyonyima mechi alisema mechi Simba anapoteza. Yanga dhidi ya Simba goli moja bila la Fei Toto. Sawa. Manake ni kwamba mechi ya Simba na Yanga haihitaji utaalamu wa kiwanjani tu. Na mimi nimwambie Mo,
Tumalizie Shabani.
Nimwambie Mo na viongozi wenzake wa Simba, ule mpira wa kisasa hatuhitaji kwa sasa. Hatuhitaji taji la NBC Premier League. Tunahitaji taji la Muungano na taji la FA.
Mnyama anataka taji la Muungano
na taji la FA.
Ligi kuu hamtaki.
Ligi kuu ikitokea tumechukua tutashukuru Mungu. Tukikosa sawa. Lakini mechi ya tarehe 29, tarehe 29 wafanye wanavyofanya wao viongozi wa Simba. Waende wanapoenda wao. Sawa. Marefari tunawajua sisi. Yanga wanawajua. Kwa kama wanatumia marefari na sisi tutumie marefari.
Shukrani sana Sheikh.
Pamoja Mwanaisha.